Ningewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana. Nembo Sanya.
Yes bwana, mimi naitwa Mo Town Sanya. Asante sana kwa time yako. Umewasha TV yako Wasafi TV, alafu unakutana na Hivi ni Kweli kwenye TV yako. And of course, kama unavyojua hapa leo anachapwa mtu. Njoo mwanangu, njoo. Kama anavyochapwa mtu leo kwenye Hivi ni Kweli, sio hatuna baya. Na kama unavyojua show yetu pendwa iko live kupitia Wasafi TV, Africa is watching. Bwana Abdi Shoes, miguu mikali OG, pata viatu vya kinyama kutoka kwa Abdi Sneaker pale mjini Kariakoo. Cheki pale Instagram, anatumia Abdi Sneaker. Wajanja tunavaa pale kwa Abdi Sneaker. Miguu mikali OG. Au sio? Afu baada hapo nini? Oscar Fashion, nguo kali za kijanja unazipata kutoka kwa Oscar Fashion. Uzuri ni kwamba sisi tukiwepo hapa tunafanya kile ambacho kinakuwa kinahitajika kufanyika. Sasa leo kwenye Hivi ni Kweli anaenda kulia mwanetu Kayumba. Let's go, let's go, hatuna muda wa kupoteza. Amosi. Yo, so far so good. Anaenda kuumia Kayumba. Hii ndio shughuli yangu ambayo mimi naianzia hapa. Anapigika mtu. Tulia hapo hapo kwenye TV yako, ongeza sauti ya TV, waite na majirani, mkae kwa pamoja muenjoy show. Kwenye acha uongo kuna mtu ameumia huko, Irene Uwoya kama msanii. Let's go.
Naomba tuzungumze kidogo.
Ah, sio kweli brother.
Ngoja basi tuongee.
Ah, lazima sisi tujue. Lazima tujue shida nini ndo anaondoka.
Unanifundisha kazi?
Ah, si hatukufundishi kazi, lazima sisi tujue shida nini.
Ngoja kwanza.
Ah, subiri kwanza brother. Ah, chill.
Unanifundisha kazi?
Wewe ita wote.
Kwa hiyo una kitambulisho wewe?
Yaani wewe ita wote ila tuonyeshe kitambulisho. Mtu anaondoka vipi? Mkimteka je? Yaani mtatupiga mtatuua. Mtatupiga mtatuua.
Twende kwenye gari.
Yaani kwenye gari hapa mtu haendi. Kwenye gari haendi mtu.
Twendeni kwenye gari.
Kwenye gari haendi mtu. Kwenye gari haendi.
Twende kwenye gari.
Mwacha.
Wewe ni kioo, watu wanakutazama sana. Inawezekana pia kuna underground ambao wanafanya mziki wenyewe, wakikaa wanakuangalia, wanasema natamani siku moja nifanye kazi na Kayumba, si ndio? Ili na yeye aweze kupiga step mbele katika career yake ya mziki. Je, wewe ungetamani kufanya kazi na msanii gani kwa hapa Tanzania au nje ya Tanzania? Kwa sababu najua kwa namna moja au namna nyingine inaweza ikapush pia mziki wako kufika sehemu nyingine. So sijajua kwa upande wako wewe ni msanii gani ambaye ulitamani sana kufanya naye kazi.
Mimi natamani kufanya kazi na wasanii wote. Wote wanaofanya vizuri. Na naweza kusema mimi ni mtu ambaye ninaingia sana WhatsApp kuwatumia ngoma wasanii wenzangu tofauti tofauti pia kwa kutaka collaboration.
Mimi ningependa kujua Kayumba kwamba wewe ni mtu ambaye unaandika ngoma au unaandikiwa ngoma?
Sawa, haina shida. Samahani, namhitaji kidogo msanii. Kuna shida kidogo, ndio maana ni kwamba shida muhimu sana. Nataka nizungumze naye, kutoka hapo mtaendelea naye. Ndio maana nimejitambulisha kwako.
Sorry.
Nimekwambia afande.
Hello.
Nina shida naye. Nataka nizungumze. Ah, hebu usinishike basi.
Sorry, we are shooting.
Nakuomba kidogo.
Tuna shoot.
Nitaendelea. Sawa, haina shida. Naomba kidogo tu.
Brother, ungetaka tuweze kushoot.
Sasa tunafundishana kazi au
Tupo kwenye interview brother.
Ni nani kwani mkubwa?
Muulize wewe ni nani?
Msanii? Mpaka mimi nakuja hapa najua nini ninachokifanya. Naomba tuzungumze.
Mtaendelea na Ndio.
Nataka tuzungumze. Sasa hapa nilikuwa nafanya interview mara moja. Samahani, sababu wewe upo kwenye kazi yako na mimi nipo kwenye kazi yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kidogo samahani, ni namalizia tu interview afu tunatoka.
Naenda na muda. Ndio maana nakwambia naenda na muda, nataka tuzungumze ili swala kutoka hapo nikuache uendelee na ratiba nyingine. Mtaendelea na ratiba zenu. Mtaendelea na ratiba zenu. Naomba nizungumze naye kutoka hapo, mtaendelea na ratiba zenu.
Unazungumza naye wewe nani?
Kwani
ndio mtafahamu kwamba mimi ni nani. Ndio maana nataka nizungumze naye.
Akaenda akamwambia wewe ukajitambulisha na nataka kuongea na msanii, mimi ni polisi, sijui nitoka wapi. Nikamfuata Shahara, Shahara akanifuata mimi, akamwambia Nobo unaitwa.
Ah, polisi. Ah, mama kama mambo ya kiserikali ngoja nimsikilize.
Ah, subiri kwanza, lazima tujue kwanza unaenda wapi. Sababu sisi tuonyeshe kitambulisho chako tujue.
Au point kubwa nini?
Au una kitambulisho mkubwa? Kitambulisho unacho?
Amesha yeye mwenyewe asha appreciate kwamba anatakiwa azungumze na mimi.
Yaani sio
Sio wewe tena. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya huyu.
Sawa.
Sio wewe.
Sahihi, ila tujue ana shida gani. Lazima sisi tujue shida yake nini.
Naomba tuzungumze.
Ah, sio kweli brother.
Ngoja basi tuongee.
Lazima sisi tujue. Lazima tujue shida nini ndo anaondoka.
Unanifundisha kazi.
Ah, sisi hatukufundishi kazi, lazima sisi tujue shida nini.
Ngoja kwanza.
Ah, subiri kwanza brother. Ah, Sisi inabidi tukujue wewe nani.
Polisi anazingua.
Yaani lazima tukujue Tuonyeshe kitambulisho.
Mnanifundisha kazi.
Una kitambulisho mkubwa bwana?
Tuonyeshe kitambulisho.
Kazi,
Ah, tuonyeshe kitambulisho bro. Vipi? Wewe ita wote.
Kwa una kitambulisho hapa?
Wewe ita wote ila tuonyeshe kitambulisho. Mtu anaondoka vipi? Mkimteka je?
Afande nakupata afande, naona vijana wanaletea ubishi kidogo hapa afande.
Nani kakubishia sasa?
Afande, hawa vijana nimewakuta na msanii yupo hapa, yuko na vijana wenzie. Na nadhani wote ndio wahusika hawa.
Ina pilika pilika nyingi sana hiyo nyumba. Inaonekana pilika pilika nyingi. Sijui wanafanya kitu gani. Afande over, mimi nakuja hapa afande. Nakuja muda si mrefu hapa.
Hapa kuna malalamiko yametolewa na majirani zako. Hapa kuna vitendo vya kihuni vinaendelea. Kuna vitendo vya kihuni vinaendelea vingi sana humu ndani.
ndani
Na majirani wamelalamika, na ndio maana chanzo cha kuja kutoa taarifa. Ninyi mlikuwa mnafahamu hicho kitu?
Vitendo gani?
Ngoja kwanza, ngoja.
Vitendo vya kihuni.
Hebu nyamaza kwanza, hebu nyamaza.
Na ndio maana tukawa tunamhitaji msanii, tuondoke na msanii. Hayo mengine ndio mtaenda kuyajua.
Mkubwa.
Huyu msanii
Mkubwa, una kitambulisho?
Nahitaji meneja wake msanii.
Hebu nionyeshe kwanza kitambulisho chako.
Meneja, nahitaji kumuona.
Nionyeshe kitambulisho chako kwanza.
Meneja yupo, issue si
Nionyeshe kitambulisho chako. Mimi mwenyewe mtoto wa Mama Samia. Kwa nakwambia nionyeshe kwanza kitambulisho chako, afu uniambie alikuleta hapa nani.
Sasa sikia brother, wewe umetuona sisi wahuni humu ndani, sisi bila wewe kitambulisho na sisi bila kugundua kwamba ni askari hatutoki na tunakupiga.
Hapa ninayeongea ni serikali.
Sawa, serikali, lakini
naondoka na wewe, naondoka na wewe.
Mkubwa. Kuna mtu kaja hapa nyumbani hapa anasema yeye polisi,
Pointi yangu mimi ni huyu.
Anasema yeye polisi. Anasema sijui kuna watu wamenishtaki hapa nyumbani, kuna matatizo sijui yanaendelea uhuni.
Brother, hii kazi.
Kitambulisho yenyewe hana. Tunamuuliza amekuja kitambulisho, anasema kitambulisho hana.
Kitambulisho utakiona. Unataka kukiona kitambulisho? Utakiona kitambulisho.
Hana kitambulisho.
Utakiona kitambulisho. Unataka kuona kitambulisho? Utakiona.
Hem, njoo kwanza ndugu yangu.
Leta uni kwenye nyumba za watu hapa alafu ifanya wajuaji sana. Sumbua sumbua tu majirani hapa, mnafanya vitu vya ajabu. Kaa kwenye nyumba za watu nakaa kistaarabu kidogo. Mambo yenu ya ujana hayo upelekeni huko pembeni.
Yaani vitu gani ambavyo vinaendelea hapa kwa kiuni?
Ndio maana wewe umetaka kitambulisho, nataka vitu vyote ambavyo wewe wameongea majirani zako, wewe ndio ukavisikia kituoni. Alafu ndio utakuwa una uwezo wa kukataa au kukubali. Lakini kwa huu huni mlioufanya hapa,
Anahitajika yule au hadi sisi hatuondoke?
Ni wote mmejibu lugha chafu hapa.
Na mimi ambacho sikielewi ni kwamba yeye amekuja hapa anasema kuja kunichukua. Yaani kuna issue gani kuja kunichukua mimi? Ndio hiyo ambayo nashindwa kujielewa. Kuelewa.
Bwana president.
Shwari vipi?
Wazima.
Kama kawa.
Naendeleaje bwana? Ehe.
Afande, mhusika ni huyu.
Naam.
Mkubwa wewe, mkubwa nataka kujua mimi.
Unajua wapi mimi? Ushaniona wapi mimi? Ushaniona? Mbona vijana, unajua vijana wanachukulia mambo sawa.
Na ndio hivyo ninachokwambia. Afande, mara ya kwanza uhuni waliokuwa wanauleta ndio kama huu. Sababu mimi nazungumza na huyu, huyu ananijibu mimi maneno ya ajabu ajabu. Mara yule mwingine ananijibu vitu vya ajabu ajabu.
Mtu unamchukuaje kienyeji yenyeji
Alafu shida kitu unasikia
Afande, huyu tuondoke naye. Afande, huyu tuondoke naye. Afande, huyu tuondoke naye.
Huyu alisema na kitambulisho chake. Ila mimi nakujua.
Nimekwambia haya mambo kituoni ndio utaenda kuyajua.
Unajua vipi?
Haya mambo tena kuyajua kidogo. Afande.
Basi kitambulisho chake.
Afande.
Unataka kitambulisho kwa kitambulisho? Ukishaona kitambulisho,
Afande.
Naenda.
Ukishaona kitambulisho unaenda.
Afande, si umekuja na gari?
Eh, gari kwa nje.
Basi tuondoke naye.
Mtatupiga, mtatuua, tuonyesheni Yaani mtatupiga, mtatuua.
Onyesha kitambulisho.
Naomba kitu kimoja.
Mtatupiga, mtatuua, tuonyesheni vitambulisho vyenu.
Uona kitambulisho mwana shika.
Ah, twende basi.
Wewe unanijua mimi?
Afande. Afande, si umekuja na gari?
Sasa wewe okay, nyinyi mafande kwa kitambulisho
Kitambulisho
Sikiza. Naomba basi.
Ah, ngoja kwanza. Mimi nimetulia muda mrefu na kiustaarabu.
Nasikiza Sikiza,
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Na ndio maana
Kiustaarabu kina muda mrefu.
Umesikia?
Sikia.
Mimi siwaelewi.
Umesikia?
Mtu anapoingia katika nyumba ya mtu, ngoja. Mimi ninavyojua sheria, mtu anapoingia kwenye nyumba ya mtu anaonesha kitambulisho.
Yaani nyinyi hapo ndo
Nionyeshe kitambulisho. Mimi nimekwambia nakujua. Ila umenikataa. Ngoja, mimi nimekwambia nakujua.
Unajua wapi niko? Wewe tushaona mimi wapi?
Nionyeshe kitambulisho chako.
Tushaona wapi mimi na wewe?
Nionyeshe kitambulisho chako.
Nisikize kwanza, tushaona wapi?
Nionyeshe kitambulisho chako.
Mimi sina muda wa kuonyesha kitambulisho.
Eh.
Sina muda wa kuonyesha.
Hatuna kama hivi, hatuna muda wa kuzungumza na nyinyi.
Wewe umemkuta kwenye gari,
Twende kwenye gari. Twende kwenye gari. Twende kwenye gari. Twende kwenye gari. Takishari. Ah, twende kwenye gari.
Yaani kwenye gari hapa mtu haendi. Kwenye gari haendi mtu. Kwenye gari haendi mtu. Kwenye gari haendi. Kwenye gari haendi mtu.
Hapa mwezi iteni mtu wote, tuonyesheni vitambulisho vyenu.
Nataka tumie nguvu, sio?
Wewe vipi nyewe vipi? Nini sasa?
Hapo kuna mwenyekiti. Sawa. Sawa. Kwa mwenyekiti. Sawa. Kwa mwenyekiti. Ngoja.
Nyamna vitambulisho. Mwenyekiti. Nikahakikisha kabisa nikaandika kwa nilichukua watu fulani.
Hatujui wanaenda wapi.
Hapo usiongee sana, unajua na usiongee umesikia?
Sisi shida yetu ni huyu.
Uone tayari bwana.
Mimi si tu mimi naitwa Nziku. Labda kama anasema nani?
Polisi kitambulisho. Ameomba kitambulisho kwa nia nzuri. Hamna vitambulisho. Sasa hivi unajua mtu anaweza akatoka tu na mchukua mtu bila kitambulisho.
Wala
Nikaandike bwana Kayumba, mimi nimekamatwa mmoja na kipara, sasa huyu ambaye anamjua anasema mmoja na kipara, mwingine amekuja hana kitambulisho.
Mwenyekiti namba nayo. Mimi siwezi kuruhusu kutoka.
Pige mwenyekiti.
Namba simu na mwenyekiti. Mpigie.
Yaani mtu wake tu na mimi
Ah.
Ngoja mimi
Wakubwa, umeona msanii anapiga mpaka show za Samia, za mama yetu wa nchi. Kwa hiyo vitu vingine vinaongeleka, tumeweza mkaa naye msanii mkaongea ni serikali.
Yaani kuongelea vitu gani? Yaani hapo tunaongea
Yaani kwa bana.
Sasa mbona mmekuwa wakali kama vinaongeleka, mbona mmekuwa wakali? Kama vinaongeleka mbona mmekuwa wakali?
Pigeni. Pigeni
Kama vinaongeleka mbona mmekuwa wakali?
Pigeni sasa kwa sababu mnataka kupiga.
Kama vinaongeleka mbona mmekuwa wakali?
Lakini umekuta pia msanii uko kazini. Watu wametoa nauli zao wamekuja hapo kwa sababu ya kazi, mnaweza mkarudishia fidia zao za nauli za nini, wamekuja kufanya kazi.
Ndio maana tulimuomba Tulimuomba msanii.
maana kawaomba.
Tunaomba mnatukatalia.
Tulimuomba msanii. Twende kituoni.
Makumbusho, mbona tumefanya makumbusho wewe? Wasi tumefanya interview makumbusho pale sina nini.
Makumbusho mimi na wewe.
Bwana makumbusho bwana.
Unaita masiala.
Kuna nini hapa? Sasa vipi bwana?
Brother
Sasa mbona shida kuna mbona
Kayumba vipi? Imekuwaje tena?
Mimi unamjua huyu jamaa
Huyu jamaa anasema makumbusho.
Kila nikifikiria huyu jamaa namjua huyu, da mtu wa kijasho kweli.
Afu mimi nimekaa isura mbona kama naijua hii sura wewe.
Kakutoa kijasho?
Unajua mimi nimekaa hii sura, sema hii sura vipi?
Eh.
Ah, kila ukiniambia mwanangu mbona kama namjua. Ah.
Ukisikia swala polisi tu akili zinaruka.
Sasa ukisema mbona vipi? Mbona changanya?
Alivua kabisa. Mike ulikuwa itaki tena?
Sasa mimi naona kama sababu kama vile anitoa. Kwa sababu unajua gani? Anaongea kwenye kamera. Huyu.
Wazee.
Sawa.
Eh, umepigika?
Sawa bro, mimi ni mkodi huyu.
Eh.
Hawa wazee
Ah, bro mimi ni mkodi huyu.
Eh? Umechapika?
Nimekaza lakini moyo unauma.
Huyu jamaa mimi namwambia nakujua.
Eh.
Anikataa. Wewe umeniona wapi? Ah, nikasema binadamu kwanza kubadilikia kaka.
Kakukazia.
Bwana, unajua tuna nini? Bwana.
Njoo basi.
Oya njoo, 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 njoo.
Alafu na nyie mnajua mchezo mzima.
Ah!
Yaani labda meneja ila
Huyu nani huyu? Wa, huyu jamaa nani huyu? Kaka.
labda meneja.
Huyu graphics designer.
Na maswali yake unauliza, mbona jamaa maswali yake kama simuelewi.
Wazee.
Wewe unaona kama mimi kana mcrash, mbona upate mtiririko wa maswali? Yaani nakutoka kwenye mchezo.
Kakuuliza maswali ambayo unaona sio mtangazaji.
Yaani kama vile sio hajakamilika hivi.
Sijui chochote mimi.
Ukaogopa kumchana?
Msanii anashuti.
Oh, hivi ni kweli bwana.
Nani huyu? Hebu njoo.
Wewe mafia.
Njoo bwana Mafia. Njoo Mafia huku.
Bwana vipi?
Inakuwaje mboi?
Unamchachafya kijana?
Nimemchachafya kijana.
Maskari tena mbona hana hata kitambulisho huyu nani huyu?
Eh bwana.
Mpiga ndugu yangu.
Ah, walikuwa wasingetoka.
Eh? Haki ya Mungu, da sema huyu hapa wasingetoka.
Kayumba akasema kafunge geti.
Sababu yule pale nilikuwa namjua, ila wewe ndio kama.
Ulimpigia sasa simu muda ule?
Mpiga huyu hapa mafia.
Huyu askari?
Ah, huyu sio askari.
Si michezo?
Ni mafia. Ila ndugu yangu huyu.
Nyinyi si mnapenda michezo.
Kwa michezo kwamba naye kapiga
Michezo anajua.
producer askari kwamba unatekenya hapa.
Kantekitete sana.
Jamaa Kayumba alikuwa kashaanza kupanic kabisa.
Mwenyewe mimi mwenyewe nimekaza tu lakini nilikuwa najua dana ni kazi ya serikali.
Kabisa.
Sema mimi niliwaambia meneja kuna muda tulimwambia.
Wewe unaona Vingereza vya uongo uongo ili ujue kwamba
Mwanzo mwanzo jamaa ametisha sana kama Wakenya.
Unajua kuna muda mimi nilikuwa nashtuka, mbona huyu kama ananifuata sana kamera? Ulikuwa wewe brother, ulikuwa ule pale kamera. Nikasema ngoja wa watu niongee nao nje kwa sababu ya matukio sasa yakarekodiwa afu simjui.
Walipoingia na vile deko vipi?
Ah,
Nimeatimba leo.
hata kunichanganya zaidi. Yaani huyu bwana apopiga simu yule bwana akapokea. Nimefika eneo la tukio.
Kwenye radio call.
Nikasema nimefanya nini mimi? Kaka Monto Nsanya, naomba muombe radhi mama yangu bwana.
Mama, pole bwana, tulikuwa tunashoot.
Alikuwa anaomba mpaka dua.
Ulikuwa unaomba mama? Eh?
Yaani mpaka nilikuwa naomba kwanza Mungu, jamani kuna nini huko kilichotokea? Mbona ghafla mwanangu sielewi chochote.
Eh. Tumempiga prank leo bwana, tumempata.
Karibuni.
Asante, yupo salama bwana.
Ala.
Ni kipindi hiki.
Jamani, mimi bwana nimevumilia ndani mpaka sasa uchungu wa mwana nasema nitoke bwana.
Sio
Nikaja hapa kwanza nasimama, jamani kuna nini?
hutaki hata kuingilia. Na mama tungemuua kwa pressure.
Nashukuru jamani.
Kipindi bwana, sio kweli mama.
Haya.
Bwana mwanangu Kayumba kakamatika le bwana da.
Bwana noma sana bwana.
Maana nilijua nikija mimi tu nikitokea, alafu watu wakaanza, utajua Sanya mambo yake. Sasa hivi natanguliza watu tu mapolisi tu. Tanguliza mapolisi tu.
Kama bwana niseme tu kweli kwamba karibuni sana nyumbani Wasafi TV. Hapa ndo nyumbani kwetu na naishi na mama yangu, ila Moto Nsanya leo kanikamata, kaniweza. Nashukuru sana. Hivi ni kweli ni noma sana.
Ai sele bwana Kayumba huyo hapo. Aka kaida yetu. Bado script yetu bado inaendelea. Kuna wanetu lazima tujue tunawakamata vipi. Kashaingia kwenye 18. Sisi tunafikiri sasa tuelekee zetu tukafanye kitu kingine. Pole bwana. So far so good. Tumekuja kuzungumza kuhusiana na track mpya ya Irene Uwoya akiwa amemshirikisha Vanessa Mdee. So tunapita street tuone komenti zao walivyosikia hiyo track wameipokeaje na wanaona je, tunaweza tukaupeleka mziki ki international kutumia Irene Uwoya pamoja na Vanessa Mdee.
Hivi ushasikia mtu anogeshwa na mdarasini? Maana sio jina anataja mpaka ubini.
Ngoja kidogo, Irene Uwoya namjua. Umeona? Kama katoa dundo atakuwa ametisha.
Nikwambie tu mimi ndo wa kwanza.
Watu wanasema kwa nini kachelewa kuimba?
Anajua. Anajua.
Wewe unajua mziki, ukimsikiliza vizuri unamuonaje? Kapita vizuri?
Mziki naujua. Anajua.
Mpe maua yake Irene Uwoya.
Irene Uwoya umetisha. Yaani umetisha, mimi ni mshabiki wako, umetisha sana. Ili dundo hili naenda kulitafuta. Liingie kwenye simu yangu na kwenye flash. Katisha.
Kwa nini kachelewa kuimba Irene Uwoya?
Kuchelewa kuimba kwa Irene Uwoya sio issue. Labda alikuwa anajipanga. Umeelewa? Labda alikuwa anajipanga Irene Uwoya.
Bado ana nafasi.
Ana nafasi kubwa sana.
Ulipomsikia hapo unaona kabisa
nafasi kubwa, atoe dundo lingine na lingine na lingine mpaka albamu.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Tena kiumwa huaga ataki.
Alisikiaje hilo?
Anachokitaka kuniona mimi tena mkaka kwangu ndo.
Watoto wangu wanalipenda sana hilo jimbo.
Unamwambiaje wewe Irene Uwoya kuhusiana na ngoma yake?
Namkubali, ajitahidi.
Ngoma kali kweli?
Iko vizuri.
Mpe maua yake.
Aendelee kupambana.
Katisha.
Maua yake mimi YouTube huwa naingia sana. Kwa na imani YouTube inamuingizia kila kitu.
So, chupa lake umeliona kabisa.
Nimelikubali.
Chupa kali?
Liko vizuri.
Irene Uwoya kapendeza.
Liko vizuri sana.
Watoto wanalipenda sana hili track.
Sana tena. Yaani sana wanalipenda. Liko vizuri.
So wewe ulisikia hiyo ngoma ukiwa na washikaji au ulikuwa mwenyewe tu ukasikia ngoma mpya ya Irene Uwoya pamoja na Vanessa Mdee?
Nasikilizia nikiwa kwenye mishemishe zangu za hapa na pale, si unajua Mission Town ni fresh.
So kwa wana wao wanaiongeleaje hiyo ngoma mpya ya Irene Uwoya pamoja na Vanessa Mdee?
Tumeipokea kwa sababu WCB tunawapokea na wanetu, lazima tuendelee kuwa nao. Fresh.
Fanya nini kwanza kwa mfano? Wewe utajuaje tupo watano? Hata kwangu mimi yaliyomo yamo. Oh.
Wewe umependa nini kwenye hiyo ngoma?
Melodies. Melodies.
Kali.
Sure.
Kuna kitu pale stukizi kaua.
Ametisha.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Anachokitaka kuniona mimi tena mkaka.
Kuna kitu hapo?
Kwangu ndo kafara.
Big vibe na vibe.
Irene kaua mo. Huyo hapo.
Huo ndo Irene Uwoya?
Yeah man. Watu wanasema kwani kachelewa kuimba?
Kaandikiwa nini?
Kaandikiwa. Kaandikiwa na Jay Melody.
Jay Melody.
Yeah, man.
Jay Melody mbaya sana. Ndio maana kazi imekuwa nzuri.
Kitu kikubwa hiki.
Sana. Big, big time.
Watu wanasema sasa kwa nini Irene kachelewa kuimba?
Target tu sometime unajua kuna muda fulani unabidi unaangalia hii time inaruhusu unafanya. Kwa ni target. Lakini kafanya vizuri. Ngoma inaonekana kali sana.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Irene Uwoya amefanya mziki mzuri. Nampongeza pia tu alichelewa kujitafuta. Yeah, si wenyewe ndo tunashangaa kukutana na ngoma kama hiyo. Ila tunamsapoti kama dada yetu, dada wa taifa Irene Uwoya, tunakubali vitu anavyofanya, kaanza kwenye series pia kwenye mziki.
Anaua.
Anaua, unyama ni mwingi mzee wangu.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Anachokitaka kuniona mimi.
Bwana.
Tena mkaka.
Huyu dadangu Irene Uwoya Mbona kabadilika hivi?
huyo huyo baba. Watu wanasema kwani kachelewa?
Oya. Katisha inatosha. Dada anatisha. Dada anatisha, ngoma nzuri. Yaani katika tasnia yetu ya muziki Kapiga muziki wa kisasa yani.
kabisa. Kaendana na wale vijana.
Yaani kaenda na vijana kama wanavyosema kachelewa. Kwa hiyo dadangu naona kama kachelewa, kama laza hizo angezitokea angezitoa tangia mwanzo. Saa hizi uhakika. Kwa sauti hiyo alokuwa nayo na talent aliyoonyesha, hayuko vizuri, alafu isitoshe ni mkongwe. Kwa hiyo Movie anafanya kwa sababu si msanii bwana mkubwa, anaangalia huku na huku.
Achana nazo.
Kwa hiyo aendelee kufanya, naamini atafika mbali.
Elewa swali kisha jibu.
Wewe ulivyolisikia ile goma lake jipya umelichukuliaje kwa upande wako? Umelipenda?
Aliko vizuri.
Liko vizuri?
Vizuri.
Umelikubali?
Nimekubali sana.
Bwana, ngoma kali ile.
Sana. Sana. Si mchezo.
Bwana, sio mchezo. Ule producer naye ana hatari.
Hatari sio kawaida.
Sasa watu wengi wanasema huyu Irene Uwoya huyu kumbe mnyama sana huku.
Sana yani, sana.
Na anaachia album soon hapa.
Mungu atambariki.
Au sio?
Kila la
Si. Goma lenyewe babu.
Si mchezo.
Wewe mwenyewe umelisikia?
Nimelisikia.
Asante sana babu. Mimi nafikiri Irene atakuwa amekusikia.
Shukrani. Bwana.
Akaze.
Kila la heri.
Ai, asante sana.
Ajitahidi asikilize maoni ya watu, viongozi wake, wana nidhamu kwa wingi, mambo yanaenda vizuri.
Kabisa.
Si mchezo.
Kubali babu. Bwana babu katishe bwana.
Hamna neno.
Bwana babu katishe. Ila wabongo mwache uongo. Bwana sikia, hakuna track yoyote ambayo imetoka ya Irene Uwoya. Kwanza Irene Uwoya jamani, na mziki wapi na wapi jamani, wabongo mwache uongo. So far tulikuwa tunafanya tu mieyusho kwenye acha uongo, na wana muona walivyo waongo, wametoa maoni kuhusiana na ngoma mpya ya Irene Uwoya, afu ngoma yenyewe haipo.
Nini? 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 Nini?
Kijiti unalidiki niozesheni hata ndoa ya mkeka shikiki wana mapenzi na mimi, mapenzi na mimi.
Post na nini mapost na mimi, nina mapost na mimi. Nina mapost na mimi, na mapost na mimi, nina mapost na mimi, mapost na mimi, nina mapost na mimi, mapost na mimi, na mapost na mimi.
Kijiti mbone cheka takibaridi hiki niozesheni hata ndoa ya mkeka lishikiki temesha namani mziki onyesha navyocheka wana mapozi na mimi, mapozi na mi, wana mapozi na mi, mapozi na mi, wana mapozi na mi, mapozi na mi, wana mapozi na mi, mapozi na mi.
Post na mimi, post na mimi, nina mapost na mimi, mapost na mimi, nina mapost na mimi, mapost na mimi, nina mapost na mimi, na post na mimi.
Koja usiku mchana, hold up vijana, mapozi na mi,
Mchana nakuziapi kati so we we.
mapozi na mi, wana mapozi na mi, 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 mapozi na mi.
Post na mimi, na mimi, nina mapost na mimi, mapost na mimi, nina mapost na mimi, mapost na mimi, nina mapost na mimi. Oh, ita.
Moja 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 au cha rahisi yani haujui.
So far mimi nafikiri tukutane tena wakati mwingine. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo wa mtaa, kitaki na mishe kibao, Abdi Shuzi, miguu mikali OG unaipata kutoka kwa Abdi Sneaker pale mjini Kariakoo. So make sure unasogea pale kupata viatu vikali OG kutoka kwa Abdi Sneaker pale mjini Kariakoo. So far so good. Oscar Fashion anatisha sana, nguo kali za kinyama. Wanangu wa Mbeya, duka ni moko tu kwa Oscar Fashion. Cheki Instagram anatumia Oscar Fashion. Afu tunapendeza, afu tuna enjoy maisha. Sikiliza wanangu, muache uongo. Masuala ya kujibu vitu hamjaona, punguzeni. Wanangu ambao wanahusika wanamaliza mchongo, anaitwa Baba Nai, anaitwa Amosi, DJ Ali hatari akwambia bwana leo sina kitu, afu katuacha kaenda kula. Ichukue hiyo. Anaitwa Jaco Sound Money. Oya, nipo hapa na Sanya.
Oya, isho ni hatari sana. Isho ni hawana bwana. Aya, isho ni ya mtaa bwana. Isho ni ya kijanja sana.
Kama nisingewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana.
Nembo